A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-masajida lil'ibadati 'inda al-mu'minin yataqarrabuna biha ila rabbihim dhil ala'i wal mahamid. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-masumin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Watukufu wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bado tupo na mada yetu kuhusiana na umuhimu wa misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu, na hii ni sehemu ya 8 katika silsila ya vipindi vyetu kuhusiana na mada hii tukufu na adhim inayohusiana na nyumba tukufu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupo katika riwaya mbalimbali ambazo zinazungumzia umuhimu wa masajid, na tukasema katika riwaya iliyotangulia ya kwamba Mwenyezi Mungu huwa anaakhirisha adhabu yake kwa wakosefu wenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya uwepo wa watu ambao huizingatia misikiti, huihuisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huhuisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao hawakubali kuifanya misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ionekane kuwa ni magofu tu ambayo yapo, bali huenda daima katika misikiti hiyo kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi mbalimbali tumesoma, lakini hadithi ambayo inazungumza kuhusiana na wale watu ambao hufanya istighfar katika nyakati za kabla ya alfajiri imetueleza ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huzipenda sauti hizo kuziona msikitini, hupenda kusikiliza sauti hizo, kwa sababu Mtume atuambia kwamba kuna sauti aina tatu ambazo huzipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sauti ya kwanza, sautu dik, ni ile sauti ya jogoo ambayo hutoka au husikika kutoka kwa jogoo kabla ya kuchomoza kwa alfajiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala huipenda sauti hiyo kuisikiliza au kuisikia, kwa sababu jogoo wakati huo hutumia fursa watu wamelala, lakini yeye anatoka kufanya istighfar. Lakini kuna sauti nyingine ambayo humfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sautul Qur'an, sauti ya mwenye kuisoma Qur'an, sautu qari'ul Qur'an, sauti ya mwenye kuisoma Qur'an. Na sauti nyingine ni sauti ya wale ambao alladhina yastaghfiruna bil ashar, wale ambao huomba maghfira kabla ya kuingia alfajiri, kabla ya alfajiri. Ndugu zangu Waislamu, tuna riwaya mbalimbali zinaeleza kuhusiana na wakati huu wa kabla ya alfajiri ambao tunaweza kuutumia kwa uzuri tuwapo katika misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni wakati mzuri sana wa kuomba maghfira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wakati mzuri sana wa kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi kutoka kwa al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salatu wassalam inasema, innal abda, hakika mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha adhnaba dhanba, pindi anapokuwa ametenda dhambi, amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajala ujila min ghadwatin ila al-layl, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hateremshi adhabu au huwa amwandikii ile dhambi wakati ule. Mwenyezi Mungu huwa anampa muhula yule mtu, anamsubirisha kuanzia asubuhi, mchana kote. Mwenyezi Mungu anamsubirisha, anampa muhula, anampa wakati mpaka usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anampa tu muda huyu mtu wa kufanya istighfar mpaka inapoingia sasa ile wakati wa usiku, wakati ule wa waqtul ashar, yani au awqatul ashar, zenye nyakati za kabla ya alfajiri. Alimamu anatuambia fa in istaghfara Allah, akiomba istighfar wakati huo wa usiku, lam yuktabu alayhi, Mwenyezi Mungu haandiki ile dhambi aliyoitenda kuanzia asubuhi au mchana au wakati wowote tofauti na wakati ule ambao ni waktu sahru, yani alwaktu qubail alfajr, wakati wa usiku kabla ya kuingia kwa alfajiri. Lakini katika hadithi nyingine al-Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salatu wassalam pia anatuambia man amila sayyi'a, yeyote ambaye atatenda kosa, atatenda ovu, atatenda baya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia ujila fiha sab'u saat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa muhula wa masaa 7, anampa muda wa masaa 7 minan nahari, kwa sababu umetenda kosa wewe mchana, Mwenyezi Mungu anakusubirisha masaa 7 mpaka uingie usiku, kwa sababu usiku ni wakati mzuri sana wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati watu wamelala. Katika swala za usiku simama ukataje makosa yako, ukajutia makosa yako, ukamwombe maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema inapoingia usiku, fa in qala, huyo mtu ikiwa atasema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ya kwamba anatoa, anaomba msamaha, anaomba maghfira kwa yule ambaye yuhai, alhayyul qayyum, ambaye hapana mola isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapana Mungu isipokuwa Mungu yeye tu peke yake, alhayyu aliyekuwa hai, alqayyum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasikiliza sauti hizo za mja wake akimwomba maghfira, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema imamu wetu al-Imam Jaafar Sadiq kwamba ukasema namna hiyo, hii dhikri hii ya kuomba maghfira mara tatu ukirudia, anasema lam yuktabu alayhi, basi huyo mja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatamwandikia kosa la aina yoyote. Watukufu wa Islam, ni wakati muhimu sana, ni mzuri sana kwako wewe kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukifanikiwa kuwa na mazoea na ada ya kuwa unasimama usiku kabla ya kuingia kwa alfajiri ukafanya istighfar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia mazuri sana kesho siku ya Kiyama. Katika Suratu Dhariyat aya ya 15 na mpaka aya ya 16 unaingia mpaka aya ya 17, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hao wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi jannatin wa uyun, watakuwa katika mabustani mazuri peponi, wa uyun, na watapata chemchem za vinywaji mbalimbali. Hayo ndiyo malipo yao. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akhidhina ma atahum rabbihim, watakuwa wakipokea yale aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Allah anasema innahum kanu qabla dhalika muhsinin, kwa sababu hao watu kabla ya kiyama walikuwa katika ardhi, walikuwa duniani, ni watu wema, ni watu wenye kufanya mambo ambayo ni mazuri, ni watu wenye kujihusisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina ya'muruna almasajid, ni watu ambao wanaamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu waliokuwa wakiamini uwepo wa siku ya Kiyama. Wayuqimuna salata wayutuna zakata, wanasimamisha swala na wanatoa zaka. Wala yakhshawna illa Allah, na hawamwogopi yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio watu ambao watafaulu kesho siku ya Kiyama. Kwa hiyo watukufu wa Islam, tunaomba daima katika maisha yetu tuwe ni watu wenye kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuitengeneza akhira yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda kutuona katika hali hiyo, na ndiyo maana ametuletea misikiti ili yawe ni maeneo ya kufanya ibada na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujikurubisha kwake. Tutaendelea insha Allah katika sehemu ya 9 ijayo kuhusiana na umuhimu wa misikiti. Tunaomba uambatane nasi katika sehemu hiyo ijayo, na dumu katika amani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.